A'SHURAA ni mapenzi yasiyokatika, na haya tunayapata katika kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, nahnu ahaqqu bi Musa minkum, sisi tuna haki zaidi na Nabiullahi Musa kuliko nyinyi. Mitume wote risala yao ni moja, mitume wote wamekuja na lengo moja, bali katika nguzo ya imani ni kuamini mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Haitotimilika imani ya Muislamu kama hakuamini mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala jumla. Wa idha atahu at-taibuna li'afwihi satara al-qabiha wa jada bil ihsani. Anta alladhi min fadli mannin wa rahmatin ba'athta ila Musa rasulan munadiya faqulta lahu yadhhab ila Allah fir'aun alladhi kana baghiya faqula lahu hal anta sawayta hadhihi bila watadin hatta istaqallat kama hiya, أنت رفعت هذه بلا عمد أرفق إذن بك بانيا. وقولا له أنت سويت وسطها منيرا إذا ما جنه الليل هاديا. وقولا له من يخرج الشمس بكرة فيصبح ما مست من الأرض ضاحية. وقولا له من ينبت الحب في الثرى فيصبح منه البقل يهتز رابيا ويخرج منه حبه في رؤوسه ففي ذاك آيات لمن كان واعيا. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أعز عليه للنبوة خاتم من الله ميمون يلوح ويشهد، وضم الإله اسم النبي إلى اسمه إذا قال في الخمس مؤذن أشهد، وشق له من اسمه ليجله، فذو العرش محمود وهذا محمد. هيهات وفي القول في خير الورى من بعد ما صدعت بمدح النون، ولكنني أعيد القول فيه لعلني من تابعيه الفائزين أكون. وقد أكمل الله الهدى برسوله، فكل الهدى ما بين ذكر وسنته، صلى عليه الله ذو الجلال وصحبه وحزبه والآل. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله. اتقوا الله إن زلزلة الساعة شيء عظيم، يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. Ujumbe wa wiki katika siku ya leo, ikiwa ni tarehe 9 ya mwezi mtukufu wa Muharram biidhnihi jalla wa ala, tutaangalia hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofika mji wa Madina akawakuta Mayahudi wakifurahia katika siku fulani, wakiifanya siku ile kuwa ni siku kuu, kama dhakara Muslim min hadithi Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu wa arda. Mayahudi walikuwa wakitoa wanawake wao wakivaa mapambo na kufurahia siku hii. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawauliza, ayu yawmin hadha, ni siku gani hii? Wakasema hadha yawmun fadil, hii ni siku bora, siku adhim, siku nzuri, siku ambayo najallahu subhanahu wa ta'ala bani Israila min Fir'aun, Allah aliwaokoa wana wa Israeli dhidi ya Fir'aun. Fasamahu Musa, Musa akaifunga siku hii. Faqala sallallahu alayhi wasallama, nahnu ahaqqu bi Musa minkum, Mtume akasema sisi tuna haki zaidi Na Musa kuliko nyinyi. Ndugu zangu, siku ya Ashura imekuja kwa umma huu ikiwa imesheheni ujumbe kwa Waislamu wa umma huu, ujumbe ambao unaashiria kujiweka mbali na kufuata mila zisizokuwa za Kiislamu. Na ndio maana mpaka mmoja katika Mayahudi akasema baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kuamrisha watu wafunge siku ya 10 na ya 11, na katika kuwakhalifu Mayahudi akasema, la in baqitu ila qabilin la asumanna at-tasi'a, kama nitabaki mpaka mwakani nitafunga siku ya 9. Akasema Myahudi, wallahi na hapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ma yuridu hadha ar-rajul an yada'a min amrina shay'an illa khalafana fihi. Huyu mtu, wanakusudia Muhammad, hataki kuacha chochote katika yale ambayo yanahusiana na dini yetu, yale ambayo yanahusiana na jambo letu na mila yetu, isipokuwa ametukhalifu. Naam, zimekuja sunna mbalimbali zikiamrisha kuwakhalifu Mayahudi kwenye sharubu, khalifu yahud, kwenye kuswali na viatu, khalifu yahud, mpaka kwenye hili la Ashura. Huyu bwana pia anataka kutukhalifu. Naam, kwa sababu msingi wa kukhalifu mila zote zisizokuwa za Uislamu ni msingi mkubwa katika dini hii ya Uislamu. Hivyo basi, kwa hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tunapata risala za aina tano ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezielekeza kwa umma huu. Ujumbe wa kwanza, risala ya kwanza tunayoipata kwa munasaba wa Ashura, Ashura walaun la yanqati, Ashura walaun la yanqati. Ashura ni mapenzi yasiyokatika, na haya tunayapata katika kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, nahnu ahaqqu bi Musa minkum, sisi tuna haki zaidi na Nabiullahi Musa kuliko nyinyi. Mitume wote risala yao ni moja, mitume wote wamekuja na lengo moja, bali katika nguzo ya imani ni kuamini mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Haitotimilika imani ya Muislamu kama hakuamini mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala jumla, wote kwa ujumla na tafsilan. Mtume akasema nahnu ahaqqu bi Musa minkum, kuonyesha mapenzi kwamba sisi twampenda Musa, twawapenda mitume wengine. Fa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun wa ana rabbukum fattaqun. Inna awla an-nasi bi Ibrahima la hadha an-nabiy والذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين. Hakika watu bora kumfuata Ibrahimu lalladhina ittaba'uhu, wale waliomfuata, wa hadha an-nabiy, na huyu nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wale walioamini, wallahu waliyul mu'minin. Idhan wala wa manabii ni mkubwa mno kiasi kwamba mtume kafunga ile siku na akaamrisha watu pia wafunge siku hiyo. Ilikuwa ni siku ya 10. Akasema kama nitabaki kufikia mwakani nitaamrisha watu wafunge siku ya 9, 9 na 10. Lakini haikuja mwakani mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amefariki na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ujumbe wa pili, risala ya pili, Ashura aslul bara. Aslul bara, Ashura ni msingi wa kujiweka mbali na yale yote yanayokinzana, kujiweka mbali na wale wote ambao wako kinyume na mfumo na mwongozo ambao amekuja nao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama.
Mtume kawaambia, la in baqitu ila qabilin la asumanna tasi'a, nikibaki mpaka mwakani nitafunga siku ya 9. Yote haya ni kwenda kinyume na Mayahudi. Kwa hiyo atakayefunga Ashura 9 leo, 10 kesho, au 10 na 11, amedhihirisha ile albaraa ya kweli ya kujiweka mbali na wale ambao ni maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala na maadui wa huu Uislamu. Ashura aslul bara, ni msingi mkubwa katika albara. Lakini ujumbe wa nne, watatu tunaopata katika kufunga siku ya Ashura, mwisho mbaya wa madhalimu. Mnafahamu ndugu zangu mazito waliopitia wana wa Israeli, adhabu za kuuawa watoto wao wa kiume, adhabu za kuteswa watu wakubwa kwa kufanya kazi ngumu. Anayekataa imma akafungwe au auawe. Haya yote wameyapitia wana wa Israeli. Mwisho wa siku Allah subhanahu wa ta'ala anawaokoa dhidi ya yule aliyesema ana rabbukumul a'la, mimi ni Mungu wenu mkuu, Mungu wa juu, yule ambaye alitaka ajengewe mnara mkubwa. La'alli ablughu al-asbaba asbab as-samawati fa'attali'a ila ilahi Musa wa inni la adhunnuhu kadhiba, ili aweze kufika mbinguni amchungulie Mungu wa Musa, nimuone Mungu wa Musa, mimi nina hakika kama Mungu wa Musa ni muongo. Huyu Allah subhanahu wa ta'ala dhalim hata aweje, asijisahau akaghurika na nguvu aliyokuwa nayo kwenye dhulma aliyokuwa nayo, anasahau maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, inna Allaha la yumli lidhalimi hatta idha akhadhahu lam yuflithu, hakika ya Allah humpa muhula mtu dhalim, kama muhula aliyopewa Firaun akafanya. Inna Firauna ala fil ard, Firaun alikuwa yuko juu katika ardhi, kajikweza, si hivyo? Wajaala ahlaha shia, akawafanya watu wa ule mji wake kuwa makundi makundi, akilidhoofisha kundi miongoni mwao kwa kuchinja watoto na kuacha hai wengine. Hii ni tajabbur ya Firaun. Allah humpa muhula dhalim mpaka akija kumchukua hachoropoki, hata idha akhadhahu lam yuflithu, mpaka akija kumkamata kwa kumuua hachoropoki dhalim. Kisha Mtume akasoma, wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya dhalima inna akhdhahu alimun shadid. Hivyo hivyo adhabu ya Mola wako anavyokiadhibu kijiji hali ya kuwa kimefanya dhulma, adhabu yake Allah subhanahu wa ta'ala ni nzito na kali. Firaun kajiona ni Mungu mkuu, lakini hakuzinduka hata idha adrakahu algharaq, mpaka alivyodirikiwa na kugharikishwa, gharika ilivyokuja kumzamisha, hapo ndio amezinduka akisema amantu billadhi amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimin, nimemwamini yule ambaye walimuamini wana wa Israeli na mimi ni katika Waislamu. Alana alana waqad asaita qablu, ndo sasa waamini Firaun, ulijiita Mungu hapo kabla wa Firaun vipi? Faakhadhahu Allahu nakala al-akhirati wal-ula inna fi dhalika la'ibratan liman yakhsha. Allah kamuadhibu adhabu ya mwanzo na ya mwisho. Hakika katika haya kuna mazingatio kwa yule mtu mwenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan tunapofunga Ashura tuweke hisia hizi za kwamba ipo siku dhalimu ataanguka, Ipo siku dhulma itaondoka, itaondoka. Turejee kusoma kisa cha Nabii Musa alayhi salam, uone zile mawaqif, mashahid zilivyokuwa nzito, bahari mbele yake, nyuma Firauni anakuja na jeshi, inna lamudrakun, inna lamudrakun. Musa, tunadirikiwa sisi, Firauni anatukamata, tumetoroka, huyu anakuja. Qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdin, niko na Mola wangu ataniongoza. Haya yote tunayahisi tukifunga siku ya Ashura. Nahnu ahaqqu bi Musa minhum, sisi tu haki zaidi na Musa kuliko wao. Lakini ujumbe mwingine tunaopata katika kufunga siku ya Ashura, Ashura yuhadithuna bilfarah au bilfaraj watafaul. Ashura inatusimulia na kutuambia kwamba tumaini lipo, faraja ipo. Vyovyote tutakapopitia katika maisha magumu, lazima siku moja Allah subhanahu wa ta'ala atakupa matokeo. Utatoka. Unachotakiwa wewe ni kulazimiana na yale ambayo Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam aliwaambia watu wake katika kipindi kigumu. Isbiru, subirini, takeni msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mchani Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika ardhi hii ni ya Allah subhanahu wa ta'ala, humrithisha na kumpa yule mtakaye. Leo ni zamu ya Firaun, lakini ipo siku moja nyinyi ndiyo mtakuwa warithi wa mji huu. Na ni kweli, wakaja wakarithi mashariki al-ardh wa magharibaha, mashariki ya ardhi upande wa Sham kama ilivyokuja katika kauli za wanachuoni wa tafsiri, na magharibi mji wa Misri, wote walimiliki wao, Misri na Sham, kule walikokuwa wakielekea kote walirithi wao. Lakini baada ya subra, Musa anaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, yeye na ndugu yake, waambieni watu wenu wafanye majumba yao kuwa ni sehemu za ibada. Hapo Misri, mfanye majumba yenu kuwa ni sehemu ya ibada, kuwa ni misikiti na mswali. Kipindi kigumu kama hiki watekeleze ibada. Huu ndio msingi na ndiyo dawa ya kututoa sisi katika matatizo yoyote yale. Na tija yake baada ya miaka 40 Musa alipoinua dua, alipoinua mikono kuomba dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anambia qad ujibat da'watukuma, dua yenu imejibiwa, imeitikiwa. Fastaqima, kuweni na istiqama, kuweni na msimamo katika dini. Hii dua natija yake ilikuja miaka 40 mbele, miaka 40. Kumbe hakuna ulazima ukimwomba Allah akupe matokeo hapo hapo, hakuna ulazima huo. Unapitishwa kwenye matatizo ili ifanyike tamhis, liyumahis Allah, ili Allah apambue, asafishe wale wenye imani thabiti dhidi ya wale ambao hawana imani thabiti. Tukifunga siku ya Ashura tuwe na hisia hizi. Haya hayakuja bure bure, kama ni ada tu tumewakuta wazee wetu wakifunga na sisi tunafunga. La, ziko sababu na risala ambayo tunaipata katika siku ya Ashura ni hizi ambazo nawaeleza ndugu zangu. Lakini ujumbe wa tano, haqqun ni'am ash-shukr wal-irfan, haki ya neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia, haki yetu sisi kwenye hizo neema ni kushukuru na kukiri neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima ushukuru. La in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nitawazidishia. Nabiullahi Musa alifunga siku hii shukran lillahi subhanahu wa ta'ala, kumshukuru Allah jalla jalaluhu kwa tukio kubwa, tukio la kihistoria. Nabiullahi Musa akafunga. Baadhi yetu Wao furaha zao ni kufurahi katika mipaka ya kumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Furaha mtu anaona ndiyo ya kwenda kuilewea, furaha ndiyo ya kwenda kuifanyia pati maalumu, sherehe maalumu ambayo ndani yake kuna kumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mtazamo wa kawaida, Musa akafanya jambo dogo sana. Umma umeokelewa dhidi ya Firaun, anaenda kufunga tu, kufunga tu. Kwa nini asingefanya hafla, akaita ng'ombe, ngamia, akachinja, watu wakala? Yote haya yataingia katika matumbo ya watu, watashiba, watasahau. Lakini funga haisahauliki kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Zaidi ya hapo, qala nabiyukum sallallahu alayhi wasallam, afdalu siyami ba'da al-fariida siyamu shahri llahi alladhi tad'unahu al-muharram. Funga bora baada ya ile ya faradhi ni funga ya mwezi wa Allah mnaouita Muharram. Kwa hiyo Muharram ni mwezi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Musa kafunga na Mtume akasunisha, akanadibisha watu tufunge katika huu mwezi wa Muharram, bil akhas kufunga siku ya Ashura. Ndugu zangu, kukufuru neema, kuikataa neema ni miongoni mwa sababu zinazopelekea neema hiyo kuondoka. Na kukufuru neema ni kukataa kutekeleza yale ambayo yanahitajika mtu ayafanye baada ya kupewa neema hiyo. Neema pia ni kitu ambacho ataulizwa nacho mtu. Thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im, mutaulizwa siku hiyo kuhusiana na neema, mmezifanyia au mkuzifanyia. Idha kunta fi ni'matin far'aha fa inna al-ma'asi fa inna adh-dhunuba tuzilu an-ni'am. Ukiwa kwenye neema ichunge kwa kufanya utiifu, kwa sababu madhambi yanaondosha neema. Wahfadhha bi ta'ati maulaka fa inna rabbal bariyati shadidun niqam. Itunze neema hiyo kwa kumtii Mola wako, Bwana wako mkuu, kwa sababu Mola wa viumbe ana adhabu kali. Risala ya mwisho kwamba siku ya Ashura ni siku ambayo ni ghanima iliyokuwa bora. Yaum Ashura ghanimatun saratun liman samahu imanan wa ihtisaban, ni ghanima, ngawira, faida yenye kufurahisha iliyokuwa bora kwa atakayefunga siku hiyo ya Ashura kwa imani na ihtisab, kutaraji malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walihadha qala sallallahu alayhi wasallam, siyamu yawm Ashura ahtasibu ala Allah, funga ya siku ya Ashura nataraji kwa Allah subhanahu wa ta'ala an yukaffira as-sanata allati qablahu, ifute madhambi ya mwaka uliokuwa kabla ya hiyo siku ya Ashura. Idhan faida tunayoipata kubwa ya akhira ni kufutiwa madhambi yetu madogo yote tuliyoyafanya katika mwaka uliopita. Ajabu. Mwaka huu uliopita, mwezi wa mfungo tatu Dhulhijja, ambapo siku 9 tu zimepita tangu tuwe ndani ya mwezi huo, kulikuwa na siku ya Arafa. Siku ya Arafa ambayo Mtume anasema atakayefunga anasamehewa madhambi ya mwaka uliopita na mwaka unaokuja. Mwanadamu hasalimiki na makosa. Ilikuwa hakuna faida ya kufunga Ashura kimtazamo wa kibinadamu, kwa sababu kama ni madhambi tushasamehewa kwenye Arafa, yanayokuja na yaliyopita. Leo tunafunga Arafa, tunafunga Ashura, tunaambiwa tunasamehewa madhambi yaliyopita ambayo yalishasamehewa na siku ya Arafa. Hii yote ni kuonyesha kwamba mwanadamu hana ukamilifu, hana ukamilifu. Baina ya Arafa mpaka kuingia Muharram kuna siku zaidi ya 20. Huenda kuna kitu akafanya mwanadamu Kateleza akafanya maasi, yanafutwa na mwezi wa Muharram, funga ya Ashura. Si hivyo tu, Allah Subhanahu wa Ta'ala amehitimisha mwaka, funga mwaka ya Hijiria kwa ibada iliyokuwa bora kwa mwezi mtukufu wa Dhulhijja, ibada ya hija, ibada ya kufunga siku ya Arafa, ibada ya kuchinja. Mwaka umehitimishwa na ibada hii adhimu. Funga mwaka haitoshi, unafungua mwaka mpya pia, si kwa kupokea kwa sherehe, nderemo na vifijo, mkawasha matairi, mkapiga baruti juu, fataki. La, tunaupokea kwa kufunga, tunaupokea kwa kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni tofauti na wale wengine ambao mwezi wa Muharram wameufanya kuwa mwezi wa niyaha, mwezi wa maombolezo, mwezi wa kumwaga damu, mwezi wa kujipiga vifua, mwezi wa kufanya mambo ambayo hayana asili katika sheria. Ashura sawmun laysa huznan wala darba aljuludi wala albukau wala nawha albawaki wathaqala wala hamla as-suyufi wala ad-dima'u lana fi sunnati al-hadi kamala wa nuran fi ma'alimiha diya'u. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi alladhi la yuhsi 'adada ni'matihi al-'addun wa la yablughu mada shukrihi al-hamidun. Badi'u as-samawati wal ardi wa idha qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. In tala shawqu al-'alamin li ba'dihim fash-shawqu nahwaka la yuqasu madahu. Salla 'alayka Allahu ma rufi'a an-nidaa wa taharrakat bil baqiyati shifahu. Naihusia nafsi yangu kwa mara nyingine pamoja na kuhusia nafsi zenu juu ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nahitimisha ujumbe huu wa wiki hii wenye munasaba adhimu kwa kusema mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, msigeuke kuwatizama wale ambao wamefanya haya masiku kuwa ni masiku ya kufanya zafa, masiku ya kubandika mabango ya mahuzuni, huzuni, kuvaa nguo zinazoonyesha huzuni kwa sababu ya kuuawa Al-Hussein ibn Ali sibtu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa rihanatihi, kwa kuuawa mjukuu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Aqida ya ahlus sunna wal jamaa anna al-Husayn qutila dhulma, Hussein ameuawa kwa dhulma na ni asi murtakib al-kabira qatiluhu, aliyemuua Hussein amefanya dhambi katika madhambi makubwa. Uislamu uko mbali na aliyemuua Hussein, lakini nani bora, Hussein na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Nani bora, Hussein na Umar, Abu Bakar, Umar, Uthman, baba yake Ali? Mbona hakuna maombolezo ya Ali ambaye naye aliuawa? Mbona hakuna maombolezo ya Hassan kaka yake naye aliuawa? Kwa nini Hussein wakati wako waliokuwa bora kuliko yeye? Yanayofanyika ni kinyume na manhaj na mfumo wa Ahlus Sunna wal Jamaa, bali yale aliyotuachia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Msiba wowote unaotupata tunatakiwa tufanye nini? Nini hukumu ya kisheria? Kuendeleza misiba, kuhuisha misiba ya tangu na tangu, tena kwa kurithishana kabiran an kabirin, wakubwa kuwapa wengine na wengine, mpaka kufikia leo tunaomboleza haya tu. Tuwe makini, baadhi yetu hawa ni mabosi zetu katika maofisi, ndio matajiri wetu hawa, posho zetu zinatoka kwao. Tuwe makini, vitakuja vichinjwa kwa munasaba huo, takuja zawadi kwa munasaba huo. Tuwe makini, haya yote hayafai kushiriki kwa namna moja au nyingine. Jambo la pili, funga ya Ashura.
Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema nikibaki mpaka mwakani nitafunga 9. Wanachuoni wengi wakaenda kusema kwamba bora katika siku ya Ashura ni mtu kufunga 9 na 10, kuwa khalif Mayahudi. Na hii ndiyo namna ya kwanza katika namna tatu za kufunga funga hii ya Ashura. Hiyo ni ya kwanza, 9 na 10. Namna ya pili ni kufunga 10 na 11. Namna ya tatu ni kufunga 9, 10 na 11. Wa hadha akmalu, hii ndiyo namna ya ukamilifu. Na hongera kwa ambaye alianza tangu jana Alhamis akafunga. Baada ya kumaliza masiku haya, siku ya Jumapili, Jumatatu, siku ya Jumatatu, alafu kuna masiku meupe yanaanza. Kwa hiyo unakuta kuanzia jana Alhamis mpaka Alhamis inayokuja ni siku za kufunga tu, za kufunga. Bila kusahau tupo ndani ya Muharram, na funga iliyokuwa bora ni funga ya mwezi wa Muharram. Ashura imekwisha, itakwisha, lakini mbele yake moja kwa moja 11 ni masiku meupe, 12, 13, 14, alafu inakuja siku ya Alhamis kufunga. Idhan namna ya kufunga siku ya Ashura ni hivi, na maulama wanasema akiwemo Sheikh Al-Allama Saleh Al-Fawzan hafidhahu Allah Ta'ala na wengineo, ya kwamba atakayedharurika akashindwa kufunga siku kabla au siku baada, as-sahih ar-rajih min aqwal ahli al-ilmi annahu yujzi'uhu dhalika, hilo linamtosheleza, inatosha kufunga siku hiyo kama atakosa na kushindwa kufunga siku kabla au siku baada. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'ala jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma aslih dhata bainina wa la taj'al fina wala minna shaqiyan wala mahruma. Allahumma salli ala Muhammadin fil awwalin, salli ala Muhammadin fil akhirin, salli ala Muhammadin fil mala'i al-a'la ila yawmiddin, adada khalqika wa zinata arshika wa ridaa nafsika wa midada kalimatika ma dhakarahu adh-dhakiruna al-akhyar wa ma ta'aqaba al-layl wan-nahar برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه، وأقموا الصلاة.